Mwenyekiti, hawa wajumbe hapa wote mimi wananifahamu, lakini walikuwa wananifahamu kwa kofia ya afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa wilaya ya Pangani. Lakini leo hapa niko kwa ajili ya kusimamia kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Pangani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimerudi nyumbani Pangani mwaka 1997. Wakati nilipochagua pale kuja Pangani katika wilaya za mkoa wa Tanga, wakaniambia wewe akili yako haitoshi, unaenda Pangani? Pangani kule hakuendeki, njia haipo, Pangani kule maji hamna, Pangani kule kuna njaa. Kwa hiyo kule ukienda wilaya ile ni tafrani, usiende. Nikamwambia hapana, Pangani mimi nyumbani, nitaenda kule. Nilipofika miaka ile ya mwanzo nikawa na mbunge wangu mmoja hivi anaitwa Kishehe. Sasa nikategemea tutapambana tuendelee, lakini sikuona. Ikaja mwingine nikampata Mheshimiwa Pamba, yeye akawa anaonekana siku za uchaguzi. Sasa miaka imekuja tumempata kijana wetu Jumaa, nikaona sasa nimempata mpambanaji wa kuisaidia Pangani. Akawa anapambana kwenye barabara, akawa anapambana kwenye maji, kwenye kilimo, nyanja zote mpaka elimu iko sawa. Sasa mtaniuliza kwa nini nimeamua kugombea kupambana na Jumaa. Barabara zimejengwa sawa, lakini kuna maeneo ya vijijini bado kunatakiwa usimamizi kule. Hapa mjini maji yapo, lakini yanataka usimamizi pamoja na huko vijijini. Sisi tunaokaa mjini hapa tunajua lami tunazo, lakini bado wakati wa mafuriko tunapata shida. Kwa hiyo hayo tunataka nini? Kusimamia. Sasa ukija kwenye kilimo hivyo hivyo na kwingine hivyo. Sasa mimi nikaona kwa nafasi hii naweza. Na uzuri sasa chama chetu kikafanya uzuri, katuletea mseto, akatuletea mdada kijana, akatuletea na kijana machachari Jumaa, lakini wakasema lazima tuwaekee na mzee wa busara, mimi hapa. Kwa hiyo sasa na jukumu lenu nyinyi, twende wapi? Lakini sisi ni watu wa mpira. Watu wa mpira, kocha akifanya vizuri huwa anaendelea kubakia, huwa hatolewi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo Jumaa amepambana, hivyo vitu vimeenda, lakini kuna hizo changamoto. Lakini niwape mfano haya, Yanga si mnaijua? Si imepata makombe yote?
Ndio.
Lakini wamefanyaje?
Vizuri.
Kocha wamemtoa. Kwa hiyo sasa CCM ngazi ya wilaya na taifa wakasema sisi tunawapelekea watu watatu, alafu wananchi wenyewe wakaamue. Sawa. Sasa ni jukumu lenu, mumpe mzee mwenye busara au mumpe kijana machachari au mumpe bibie. Asanteni.